Asante Yesu kwa wema wako, asante Yesu kwa wema wako. Nimekuja kukushukuru, nimekuja kukushukuru. Uliyoyatenda
Ni mengi sana,
uliyoyatenda,
ni mengi sana,
uliyoyafanya,
ni ya ajabu,
uliyoyafanya,
ni ya ajabu,
uliyoyatenda
ni mengi sana,
maishani mwetu.
Ni mengi sana,
Nimeshindwa kusimulia mimi
ni ya ajabu,
aliyonitendea Yesu.
Ni ya ajabu.
Wakati mwingine nilikuwa mgonjwa, uliniponya Bwana. Wakati wa vita ulinishindia, nikatoka salama Bwana. Nilipokosa mavazi ulinivika, nilipokosa chakula ulinilisha, nilipotengwa na ndugu na marafiki, nilipotengwa na ndugu na marafiki, lakini wewe Bwana ulinikumbatia. Uliyoyatenda
Ni mengi sana,
uliyoyatenda,
ni mengi sana,
uliyoyafanya,
ni ya ajabu,
uliyoyafanya,
ni ya ajabu,
uliyoyatenda
ni mengi sana,
maishani mwetu.
Ni mengi sana,
Nimeshindwa kusimulia mimi
ni ya ajabu,
aliyonitendea Yesu.
Ni ya ajabu.
Wafilipi sura ile ya 4 mstari wa 6, Biblia inasema msisumbuke kwa neno lolote, bali katika neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Nataka nikukumbushe ndugu yangu unayesikiliza wimbo huu, kuna nguvu katika kumshukuru Mungu. Wakati mwingine ulipelekwa usalini ukaenda kulazwa, lakini ukatoka salama. Lakini mwenzako kitanda hicho hicho ulikuwa umekilalia alifia pale pale. Wakati mwingine ulipanda basi kuelekea mahali fulani, ukapata ajali, wenzako wakafia pale pale, lakini wewe ukatoka salama. Kwa nini usimshukuru Mungu? Wakati mwingine mlisoma darasa moja, wewe ukafaulu, wenzako wakafeli mtihani. Kwa nini usimshukuru Mungu? Wakati mwingine ulifunga ndoa na rafiki yako kwa siku moja, leo una mtoto, lakini mwenzako leo ni mwaka wa 16 ana mtoto. Kwa nini usimshukuru Mungu? Lakini nataka nikutie moyo wewe ambaye hujajibiwa hitaji lako, endelea kumwomba Mungu wala usikate tamaa. Mungu ana mpango mzuri na wewe. Nimalize kusema ya kwamba Mungu anakuwazia mema. Songa mbele. Amen.